Maneno mengi sana kuhusiana na Bondeni City. Leo nataka niwaambie Bondeni City ni nini. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba eti madiwani na mbunge wanapinga stendi. Sio kweli, wanaosema hivyo ni wanafiki watupu. Wanaacha kusema hoja ya msingi, wanakimbilia kutunga vioja. Mchakato wa ujenzi wa stendi la jiji la Arusha ulianza mwaka 2011. Na bahati nzuri mimi ni wa hapa. Wakati mambo yanaendelea 2011, mimi sikuwa mkuu wa wilaya wala sikuwa nafanya kazi popote. Nilikuwa nafanya kazi ya halmashauri ya jiji la Arusha nikiwa mtaalamu wa mifumo ya kompyuta, computer systems analyst. Walipendekeza maeneo mawili. Walipendekeza Moshono, walipendekeza na Olasiti. Yakaingia mpaka kwenye master plan. Lakini Moshono na Olasiti sio maeneo ya serikali, ni maeneo ya watu binafsi. Ilitakiwa serikali ilipe fidia ndio waweze kujenga stendi. Madiwani wakakaa wenyewe kwenye vikao vyao mwaka 2018, mimi nikiwa mkuu wa mkoa, wakaja ofisini wakaniambia, RC, tumekaa kwenye vikao, tumepitisha, tunataka tukajenge stendi Olasiti. Nikawaambia kwa sababu gani? Wakaniambia sababu ya kwanza, eneo la Moshono eneo kubwa, sio eneo la jiji, ni eneo ambalo liko Arumeru, ndio maana tumeacha kujenga stendi kule. Tumeamua kujenga Olasiti kwa sababu ipo kwenye eneo la bypass. Nikawaambia sawa, twendeni mnipeleke. Wakanipeleka, nikaenda nikaona. Ekari ngapi? 30. Eneo la nani? La wananchi. Tukawaambia fuateni taratibu zote za wananchi, mengine yaendelee. Wakarudi ofisini wakabadilika. Wakasema tunataka tukajenge stendi eneo la Sakina pale jeshini, eneo la CCM. Nikiwa mkuu wa mkoa nikawaambia hapana, kwa sababu mkijenga eneo la CCM mtakwenda kuichonganisha CCM na wananchi, tafutieni eneo huru. Tukawazuia. Wakaja baadaye wakasema tumepata eneo bure. Nikawauliza wapi? Wakaniambia Bondeni City. Mnampata eneo kwa shilingi ngapi? Wakasema bure. Leteni ushahidi. Wakaleta barua nayo mpaka leo kwamba wamepewa bure ekari 30 kwa ajili ya kujenga stendi, kwa maana ya kwamba hakuna kulipa fidia. Tukakubaliana stendi ijengwe Bondeni City. Hakuna diwani aliyewahi kupinga wala mbunge hajawahi kupinga. Sasa hapa hoja ni nini? Bondeni City kuna shamba. Kuna shamba ambalo mwekezaji wake alishindwa kuliendeleza. Na sera ya serikali, maeneo yote watu walioshindwa kuyaendeleza yanatakiwa yarudi serikalini. Na nyinyi mna ushahidi, tulirudisha maeneo mengi serikalini, lakini walishindwa kurudisha Bondeni City. Lilifuatiliwa lile jambo serikali ya awamu ya 5, mpaka nakumbuka tukaitwa Dar es Salaam. Tulikwenda mimi, alikuwepo meya wa kipindi hicho, alikuwepo mkurugenzi, tukaenda huko kwa wakubwa kwenda kueleza. Tulivyofika pale, mmoja pale pale akamwambia, mimi kuanzia leo nimejiuzuru, nimerudi CCM. Wewe unafikiri alijiuzuru hivi hivi? Kwa sababu kuna mambo tuliyasema pale, tukamwambia huyu jamaa hamna kitu huyu. Mambo ni haya hapa. Jamaa alivyoona ile desa akasema toba, hii biashara ishakuwa. Akasema na mzee kuanzia leo, na yule mzee alikuwa anatisha. Anambia mzee kuanzia leo mimi nimerudi CCM. Tukaambiwa turudi sasa, michakato iendelee, notices zitolewe, mambo yaende. Ilivyo taifa lilivyopata msiba tu, mambo yote yakabadilika. Wakabadilisha kila kitu. Wewe unaingiaje mkataba wa mtu ambaye anatakiwa anyang'anywe shamba, eti yeye achukue 95%, wewe uchukue 5%? Huo si mkataba wa Karl Peters huo, si Mangungo wa watu wanamuita yule. Baadaye wakapigwa mkwara, wakabadilisha 10% kwa 90%. Mkwara ukaongezeka, wakasema 50% kwa 50. Na nataka niwaambie, hakuna vita ngumu kama vita ya kupigania haki. Wezi wanaushirikiana mshikamano, haki ya Mungu sijapata kuona. Wameungana ungana pale, wakalazimishia 50%. Tukawaambia basi sawa, hiyo 50% mlolazimishia, Tuambieni mchakato wake ukoje. Ekari ziko ngapi? 1130. Tukaambia sawa. Wakasema ekari 30 zilitolewa bure kwa ajili ya stendi. Tukasema hizo tuzitoe kwanza, zipo kwenye mazungumzo, kwa sababu zilitolewa bure kwa hiari yao. Ekari 100 wakasema kuna mtu anaitwa Kiwangwa alishashinda kesi, ana tuzo ya mahakama, hataki kushindana na mahakama. Tukasema huyu wa mahakamani mpeni hizo ekari zake 100 kwa sababu ameshinda kesi na ushahidi upo. Hivi zikibali ekari 1000 kwa nyinyi ambao darasa la 7 kama mie, maana mimi ili niwe mbunge natakiwa tu nijue kusoma na kuandika. Nyinyi ambao mnajua kusoma na kuandika kama mie, hivi 1000 ukigawanya kwa 2 unapata ngapi? 500 kwa 500. Hawa jamaa wakatuletea kwenye vikao halmashauri, sisi shia yetu ni 139. Tukabishana nao Baadaye tukawaambia tuunde timu. Madiwani wa baraza likaagiza tuunde timu, tukachunguze. Tukaenda kuchunguza. Tulivyochunguza, taarifa ya awali ilivyokuja, kuna maeneo akasema kabla ya kugawanya hatugawanyi hivyo tu 50 kwa 50, kuna maeneo lazima ya umma yatolewe. Tukaambia sawa, tuambie maeneo gani? La kwanza wakasema ni eneo la mito na mabonde. Wakatuambia mito na mabonde ni ekari 135.39. Ilivyokwenda timu kuangalia kule hali halisi, wakagundua mito na mabonde ni ekari 42.25, yani walizidisha ekari 93.14. Nakumbuka ekari moja ni milioni 101, kama siku ya mita moja ni 25,000. Sasa wewe niambie ekari 93 mara 100 na 100, maana yake pale tumpoteza milioni ngapi? Tumpoteza kiasi gani? Mabilioni ya nini? Wakatuambia pia tunabidi tuangalie barabara. Kuna barabara pale ya Arusha Simanjiro. Wakatuambia ni ekari 29.28. Timu imeenda kuangalia, wakagundua ni ekari 11.28. Wametupunja ekari 18. Zidisha mara milioni 101. Wakatuambia kuna eneo jingine la barabara za ndani na maeneo ya wazi. Yapo kiasi gani? Ekari 250. Timu imeenda kuchunguza wakagundua ni 225.75. Wamezidisha ekari 24.5. Gharama za mradi wakatuambia bilioni 5. Mimi nikawakatalia, nikamwambia acheni kutufanya marofa. Bondeni sisi tunapajua ile ardhi ya wazi kabisa pale bilioni 5 imefanya nini? Wakalazimisha, tukamwambia basi twendeni mkatuambie hizo bilioni 5 mmefanyia nini? Hawana maelezo ya maana. Lakini angalia hizo bilioni 5 wakataka wafidiwe kwa ekari 166. Ukiangalia bilioni 5 zingetosha ekari 49.42. Kwa hiyo pale walizidisha ekari 116. Kwa hiyo kiuhalisia kwa mahesabu ya haraka haraka tumepunjwa ekari 251.97. Alafu nataka mbunge anyamaze kimya. Pige makofi mbunge wako. Hivi 251 ukizidisha mara milioni 100 unapata ngapi? Unapata bilioni ngapi? Kujenga stendi pale ni bilioni 10 tu. Kwa hiyo hapa tungeweza kutumia Bondeni City, tungejenga stendi, change ingebaki na tungepiga soko la kisasa Samunge pamoja na soko kuu. Haya ni maelezo tu ya awali. Lakini kwenye maelezo tunaambiwa kwenye MOU wanatuambia eti walikubaliana ekari moja ni milioni 30. Wametoa tangazo lao, wanasema ekari moja inaanza 15,000, kuna 25, kuna 22. Hivi ukizidisha maekari kuna milioni 30 pale. Wanafaa sisi kwa sababu tunajua tu kusoma na kuandika, basi wakajua wanatupiga chenga. Lakini baada ya jiji kutoa tangazo lao, Bondeni City wakawatafuta, unajua sisi kule mnatuharibia biashara kwa sababu kuna ekari nyingine tunauza siku ya mita moja mpaka 70,000. Yaani hawa jamaa wametuona mazuzu kweli kweli. Wao kazi yao wanatafuta bodaboda wanawatumia, eti bodaboda nendeni mkaseme hivi, Nendeni mkaseme hivi. Nataka niwaambie, kama niliweza kuishi kwa kuuza uji, hivi leo nimekuwa DC, mkuu wa mkoa, nimekuwa mbunge, nitakuwa na shida ndogo ndogo hizi, yaani kwa akili ya kawaida. Na wanaowatuma wote nawajua, wako serikalini. Nimewaandalia siku yao, nitawataja na nitaonyesha na picha wakati wamekaa nao wanawatuma. Nikasema hiyo hoja sihangaiki nayo ya kujibu upuuzi. Mimi nitakachokifanya wasinitoe kwenye reli, acha nihangaike na shida zao. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jiji kwa maamuzi yake ya kusimamisha mradi wa stendi wa Bondeni City ili kuipa nafasi serikali ijiridhishe ili iweze kuchukua hatua stahiki. Lakini nampongeza pia na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa kuunda timu makini na timu imara baada ya manunguniko yetu ambayo imekwenda kugundua sehemu ya wizi huu ambao leo tunausema mbele yetu. Arusha oye! Mama Samia oye! Niseme nisiseme? Niwape siri? Hivi Mama Samia angekuwa anapenda mambo haya mimi ningeweza kusema hapa? Mimi nimeshanusa kule, nimejua mama hapendi majambazi, mama hapendi ufisadi, mama hapendi wizi. Ndio maana tunahangaika nao. Mama Samia oye! Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo wananchi, nilikuwa nataka hili swala la Bondeni City mlielewe, kwa sababu confusion imekuwa ni kubwa sana. Wameita kikao chao kimoja feki feki pale halmashauri. Kila mbunge nikisimama nawaambia, jamani, mimi mwenzenu nilikuwemo humu nayajua mambo haya, nipeni nafasi niwape shule. Ah, mbunge subiri, mbunge subiri. Kama kuna watu wamekimbiza kimbiza huu mchakato kwa sababu wanajua watakwenda kupewa viwanja, watavitapika safari hii. Mheshimiwa diwani, si mmenisikia eh? Kwa sababu nyinyi ndio wenzangu nyinyi. Kama kuna watu wameambiwa wakapitisha huu mchakato kwa sababu wanajua kuna viwanja watapewa, waambie imekula kwao safari hii. Tunafanya kazi, tunalipwa mishahara, tunapata posho, tukanunue viwanja kama wanavyonunua Watanzania wengine. La Bondeni City limeeleweka eh? Na niwape siri nyingine. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan imeshatuma timu na timu iko hapa inafanyia kazi malalamiko hayo, inakwenda hatua kwa hatua. Ndio maana hata ule mradi umesitishwa kule. Tunataka mpaka haki ya serikali iweze kupatikana. Piga makofi kwa Rais Samia. Unajua shida ya yule mama, hana mbwembwe, hana praise team, hana mapambio, lakini nataka niwaambie ni mtu wa haki. Na sisi tunaofanya naye kazi tunajua sio mtu mwenye kwenda kumzodoa mtu hadharani kufanya nini, lakini mambo yake chini kwa chini. Na sisi tutamsaidia kuhangaika nao majambazi mpaka mwisho wake ufike.